Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Sawa? Lakini kabla ya kuendelea, kwanza pana hadithi yetu ya 21, 22, nadhani kwani ni 21
حديث أنس.
bila shaka. Hadithi ya hapana ya Imran ibn Husayn
20 hapa kwetu.
20. Vitabu vipo tofauti. Sasa nisamee kwenye hivi vitabu vipo hapo juu ya kitanda. Kitabu Irwaul Ghalil nadhani hicho cha katikati kama nchini Naam, Irwaul Ghalil. Hapa pana tanbihi moja muhimu ambayo ni vyema mtu kuipitia. Weka hapo chini. Sawa, sasa tusome hiyo hadithi hapo, hiyo ya 20.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضؤوا من مزادة امرأة مشركة.
Naam.
متفق عليه.
Hii hadithi tumekwisha isoma, tumekwisha imaliza bila shaka, na tumeona kalimatu mazada bimaana wi'aun min jild, ni chombo ambacho kimetengenezwa kwenye ngozi. Lakini katika kupitia pitia pana faida fulani ambayo hatukuwa nayo sote, hatukuweza kuipata hicho kipindi tulipokuwa tunaisoma, ambayo ilipatikana kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Subhanallah. Naam. Chukulia karatasi kaweke hapa. Chukua sauti tusome hapo. Kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani, kitabu Al-Irwa, yani Irwaul Ghalil. Ni kitabu cha ngapi? Cha kwanza bila shaka. Hicho kitabu. Kitabu cha kwanza bila shaka.
نعم.
Ukurasa
72.
wa 72 kwenye hadithi ya 36. Pana faida fulani hapo tuipate kutokana na neno tawaddau min mazadati imra'atin mushrikatin. Na madha qala Sheikh Al-Albani rahimahullah?
لما أجده والمؤلف تبع فيه مجد الدين ابن تيمية مجد الدين ابن تيمية، فإنه قال في المنتقى: وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم الوضوء من مزادة مشركة، ومر عليه الشوكاني في نيل الأوطار فلم يخرجه ولم يتكلم عليه من حيث
Majd ad-Din thubut.
ثبوته ووروده بشيء. وأنا أظن أن المجد يعني به حديث عمران بن حصين الطويل في نوم الصحابة عن صلاة الفجر، لكن ليس فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ من المزادة، وهاك لفظه.
Bas, hadithi ni ndefu, nimetaka tu hayo maneno hayo tupatie mafaida. Sheikh Al-Albani rahimahullah anatuambia kwenye kitabu chake Al-Irwa au Irwaul Ghalili kwamba hadithi ya kusema tawaddau min mazadati imra'atin mushrika, Sheikh anasema lam ajiduhu, sijaweza kupata hii hadithi. Walmuallifu, mtunzi wa kitabu ambacho Sheikh alikuwa anafanyia takhriji, kitabu ambacho kinaitwa Manaru As-Sabili, ni kitabu cha fiqhu kwenye madhehebu ya Hanbali. Anasema walmuallif tabi'a fihi Majduddin ibn Taymiyyah rahimahullah, mtunzi wa hicho kitabu Manaru Sabil amemfuatilia Majduddin ibn Taymiyyah, sawa, fa innahu qala fi al-Muntaqa, kwa sababu Majduddin ibn Taymiyyah amesema ndani ya kitabu chake kinaitwa Al-Muntaqa. Al-Muntaqa ni kitabu cha hadithi ambacho kimefanywa sharhu na Imamu Ash-Shawkani, sharhu inaitwa Nailul Awtar. Sawa? Kwa hiyo Sheikh Majduddin Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Muntaqa amesema waqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam alwudu'u min mazadatin mushrikatin, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama udhu kunako chombo cha mwanamke wa kishirikina. Haya ni maneno yanapatikana kwenye kitabu Al-Muntaqa. Wa marra alayhi Shawkani rahimahullah, na Imam Shawkani akapita fi Nail al-Awtar mujalada wa kwanza kurasa wa 70 alipokuwa anasharehesha hiyo hadithi, falam yukhrijuhu, hakufanyia takhriji, walam yatakallam alayhi, wala hakuizungumzia kitu chochote hiyo hadithi, min haythu thubutihi, upande wa kusihi kwake, wa wurudihi bishai'i, na upande wa kupatikana kwake Imamu Shaukani hakuzungumza kitu chochote. Wa ana adhunnu anna al-Majda, nami nadhani kwamba Sheikh al-Majda yani bihi hadith Imran ibn Husayn tawil, kwamba hadithi ya Imran ibn Husayn ambayo ni ndefu ndio inayokusudiwa. Fi naumi sahaba, katika usingizi wa masahaba, ni salati alfajiri, walipolala kunako sala alfajiri wakawa wamepitiliza. Lakini laisa fihi, lakini ndani ya hiyo hadithi hamna yemo neno anna nabii sallallahu alayhi wasallama tawaddaa min almazadda, kwamba mtume ametawadha kwenye hicho chombo cha kafiri. Sawa, bimaana ukitazama kwenye hadithi yetu tawaddau min mazadati imra'ati mushrikatin, Sheikh ndo anakwambia ndani ya hadithi hamna neno la kusema kwamba tawaddaa nabiyu min almazada. Sijui tumeelewa hapo. Na hapa chini Sheikh akasema thumma raaitu alhafidh ibn Hajar dhakarahu fi Bulugh almarami min hadithi Imran wa qala muttafaqun alayhi fi hadithi tawil. Na Sheikh anaonyesha kwamba vile neno hili tawaddaa min mazadati imra'atin mushrikatin halimo ndani ya hadithi, na hadithi ni ndefu, inabidi mtu kurudilia kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kwa ajili ya kuweza kupata kisa chote kwa urefu. Sawa,
Bwana hadithi si sahihi.
hadithi ni sahihi, lakini neno mazada, tawaddaa min mazadati, hilo neno ndio lenye halimo ndani ya hadithi. Kwenye hadithi liko na lilikuja kwenye uslubu mwingine. Tunaona ukichunguza ndani ya hii hadithi, hatukuisoma juu, ni kisa tawila. Hapa anasema wadaa nabii sallallahu alayhi wasallama biina'in fafaragha fihi min afwahi almazadatain, sawa, au satihatain wa auka afwahahuma, kuendelea mpaka mwisho. Neno tawaddaa min mazada, hilo neno ndo halimo ndani ya hadithi. Kwa hiyo uslubu gisi neno lilivyo halimo ndani ya hadithi. Mazada, neno mazada limetajwa ndani ya hadithi, ila chini hapa Sheikh anasema kwamba hajapata uslubu gisi hadithi unavyoiona hapo kwenye Bulughul Marami kwamba tawaddau min mazadati imra'atin mushrika. Hii lafdhi haimo ndani ya hadithi. Sawa. Mtume kutawadha kutoka kupitia chombo cha yule mwanamke huyu mushrika ni sahihi kisa, ila chetuko tunazungumzia sisi matamshi gisi alivyo kwenye Bulughul Marami ndio gisi alivyo ndani ya hadithi, bimaana matamshi ni tofauti. Sawa. Haya, leo tunaingia babu izalati an-najasati wa bayaniha, mlango unaozungumzia kuondoa najisi na kuibainisha. Bali ilikuwa inastahiki Alhafidh angesema babu bayani najasati wa izalatiha, mlango wa kubainisha najisi na namna ya kuiondoa.
Maana inabidi ubainishe kwanza kitu watu wakijue, kisha ndio unazungumzia mfumo wa kukiondoa. Nadhani ndio inabidi iwe hivyo. Lakini Al-Hafidh yeye ameanza kuonesha kwamba jinsi ya kuondoa najisi na kuibainisha. Hapa wakakuja wanazuoni wakasema hapa ni kwa sababu watu wa lugha wanazungumzia kwamba wau haifidishi taratibu, wau hailetagi maana ya taratibu, haiti kupangilia. Inawezekana ikawa hivyo, lakini ikawa bayanu ndio ikaanza, kisha kaifia tu izalati ikaja baadaye. Sawa, wallahu alam. Naam, some.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب إزالة النجاسة وبيانها. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا، قال: لا. أخرجه مسلم والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وعنه قال: لما كان يوم خبيرة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى أن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس. متفق عليه. وعن عمرو بن خارجة رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على راحلته ولعابها يسيل على كتفيه. أخرجه أحمد والترمذي وصححه. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة في ذلك الثوب، وأنا أنظر إلى أثر الغسل فيه. متفق عليه. ولمسلم: لقد كنت أرفقه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. وفي لفظ الله: لقد كنت أحكه يابسا بظفري من ثوبه. وعن أبي السمح رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض: يصيب الثوب تحته ثم تقرصه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قالت خولة: يا رسول الله، فإن لم يذهب الدم؟ قال: يكفيك الماء ولا يضرك أثره. أخرجه الترمذي وسنده ضعيف.
Naam. Hii ni hadithi yetu ya kitabu, hadithi zetu za kwenye babu izalati najasa. Hadithi yetu ya kwanza, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kwangu ni hadithi ya 24 kama jinsi tunavyofahamu chapa zetu zipo tofauti, nadhani kwenu ni 22 bila shaka. Naam, yallah. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil khamr. Mtume sallallahu alayhi wasallama kaulizwa, sawa, kaulizwa kunako pombe, sawa. Mtume kaulizwa kunako pombe. Tukitizama hapa, asail hajulikani nani aliyeuliza, hatujui, sawa. Na ambaye hajulikani, kama tulikwishaona kwenye fani ya hadithi, inafikana kuwa almubham, sawa. Almubham ni yule ambaye hatajwi jina, na tukasema kwamba almubham ikiwa ndani ya matni, ndani ya maneno ya hadithi, haiathiri kitu chochote. Ama ikiwa kwenye sanadi, hapo pana taathiri fulani ambayo inagusa, sawa. Na bila shaka suila Rasulullah, mtume kaulizwa. Ukitizama kiuwinje, aliyemuuliza itabidi awe ni sahaba, maana utasema eti ni tabi ndo kamuuliza, na tabi hakuwa pamoja na mtume. Kumbe hapa aliyeuliza ni sahaba. Kumbe na sahaba kuto kujua ni sahaba gani haituathiri kitu chochote sisi.
Sawa? Mtume kaulizwa kuhusiana na pombe, tutakhadhu khalla, pombe inageuzwa kuwa ni siki au vinegre kwa lugha ambayo sisi tunatumia Kifaransa. Sawa? Pombe mtu amechukua labda akaigeuza sawa na vitu ambavyo vitakavyoingia ndanimo katika kuigeuza mpaka ile pombe ikabadilika, ikatoka kwenye pombe ikaenda kuwa siki, sawa, vinegre. Je, inajuzu kufanya hicho kitendo? Vinegre inajuzu kuitumia kuweka kwenye kachumbari, kuweka kwenye hata kwenye mboga, sawa, inajuzu kutumia ile vinegre. Sasa hii vinegre sisi, hii siki tumeipata kutoka ndani ya pombe. Je, inajuzu kufanya hicho kitendo? Madha qala Rasulullah? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, bimaana haijuzu kufanya hicho kitendo. Sawa. Hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullah. Ndio maana Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam akasema al-khamru muharrama, pombe ni haramu, na kuitengeneza ile pombe ili igeuke kuwa ni siki au vinegre la yajuzu, walau binaqliha min dhillin ila shamsi au aksi, japo hata kuihamisha, kuitoa kwenye kivuli kuiweka kwenye mvua, kwenye jua, au kuitoa kwenye jua kuiweka kwenye kivuli ili iweze kubadilika, hii yote haijuzu. Sawa. Sheikh anasema hivi, ama inda Shafi'iyya falasahu annahu yutahharu binaqliha min adh-dhilli ila shams. Kwa kauli iliyokuwa sahihi kwenye madhhabi ya Imam Shafi kwamba kwa kauli sahihi ni kwamba inataharishwa, imekwishageuzwa kuwa siki, ishatoka kwenye pombe ikaingia kuwa vinegre. Kusema uitaharishe uitoe katika ule umakosa wa pombe, inabidi ufanye nini? Uiweke kwenye jua, uianike kwenye jua, au uitoe kwenye jua uiweke kwenye baridi. Hapo utakuwa uko unaitaharisha kusema ije kuwa yenye kujuzu. Lakini hali kama hiyo haijuzu, kwa sababu asili yake tu imetoka kwenye pombe na itakuwa na majanga tu ndani yake. Sio tunaelewana? Pia Sheikh anatuambia ukitazama ndani ya hii hadithi, yadullu ala najasati al-khamr, inaonesha unajisi wa pombe. Sawa, inaonesha kwamba pombe ni najisi. Waliqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema rijsun min amali shaitan, pombe ni rijsun min amali shaitan. Bimaana hapa anaonyesha kwamba vile rijsun bimaana najas kwa mujibu wa Sheikh. Wahaka Abu Hamid al-Ghazali al-ijma' ala najasatiha. Abu Hamid al-Ghazali amenukuu ijma' ya kuonyesha kwamba pombe ni najis. Waqala Ibn Rushdi, na Ibn Rushdi pia akasema kwamba al-khilafu shadh, khilafu ni shadh. Sawa, kina masala na khilafu kubwa sana. Naam, tupate faida hapo kuhusiana na masala ya unajisi wa pombe. Sawa Sheikh wetu, tusomesomeze khilaf twende tupatie mafawaid.
هل تعد الخمر من النجاسات؟
Naam.
اختلف العلماء في حكم الخمر على قولين.
Kwa hiyo nasikia ni masala kuna khilafu. Huku wanatuambia kwenye kitabu Bidaya, shufa hadha kitabu kinaitwa Allahu Akbar cha Ibn Rushdi, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Sawa, ni kitabu cha Ibn Rushdi kina mijalada miwili. Wanatuonyesha kwamba vile Ibn Rushdi amesema al-khilaf shadh, khilafu yenye ipo haikubaliki. Bimaana kauli al-qawlu mu'tamad ni kwamba masaili ni mujma alaiha, masala hayo ni ijma, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba pombe ni najis. Sawa, kama jinsi anavyoonyesha. Sasa tutazame, je, hiyo khilafu ipo shadha kweli? Khilafu haitegemewi mpaka tufikie kusema kwamba pako ijma?
Hapo Sheikh sahibu al-fiqh, sahibu kitab Sahihi Fiqh Sunna, mujallada wa kwanza bila shaka, kwenye ukurasa 64 anasema aje?
نعم.
Anatosha kwamba vile masala ya kusema je alkhamru ni najisi ama sio najisi, pako kauli mbili bila shaka.
نعم.
Sawa? Haya, tupatie hizo kauli tuzisikie.
الأول أنها نجسة،
Kauli ya kwanza inasema pombe ni najisi,
وهو مذهب جمهور العلماء،
na haya ndio madhehebu ya jumhuri ya wanazuoni.
منهم أئمة الأربع، واختاره شيخ الإسلام.
Naam, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ndo mchaguo lake na yeye.
وحجتهم قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Naam, dalili zao sasa hizo. Aha, hiyo ndo dalili ambayo wanategemea. Sisi mahalu shahidi tunapotaka kwenye hiyo aya ni wapi?
رجس من عمل.
Arrijsu, rijsu min amali shaitani, ndo mahalu shahidi. Je, rijs ina maana ya najisi, kuonesha kwamba vile hiyo pombe ni najisi katika matendo ya shaitani? Sawa Sheikh, yalla.
قالوا الرجس هو النجس،
Wale walisema kwamba pombe ni najisi wakasema arrijsu huwa najas, rijsu maana yake ni najisi.
فحكموا بنجاسة عين الخمر بنجاسة حسية.
Hakadha wakahukumu kwamba pombe ni najisi, najasatun hisiya, kwa sababu najisi zipo mbili, pako najasatun hisiya na najisi ambayo inakuwa maanawi.
نعم.
Sawa. Kwa hiyo wakasema kwamba pombe ni najisi. Naam.
القول الثاني أنها طاهرة
Kauli ya pili sasa wakasema pombe kuwa ni tahara.
مطهر. نعم.
Kauli ya kwanza wamesema ni najis, na tumeona kwamba ni kauli ya jumhur alulama pamoja na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
جمهور العلماء منهم أئمة. نعم.
Hili neno tu kwanza kutuonyesha kwamba vile ni kaulu aljumhur ni dalili kwanza ishatuonyesha kwamba vile sio ijma. Hii yenye Ibn Rushd rahimahullah amesema wal khilafu shadh, akanukuu ijma huku kwenye Sahihi Fiqh Sunna, tumeshaona kwamba vile sio ijma.
نعم. وبه قال ربيعة والليثي والمزني وغيرهم من السلف.
Hao wote ni wanazuoni wategemewa, Rabia, Al-Laith, hata al-Imam al-Muzani katika wanazuoni Imam Shafi ni wanazuoni wenye kutegemewa.
نعم.
Halafu aje utanukuu utasema kama vile ni masala ambayo ni ijma na pako wanazuoni vigogo, tena unasikia kwamba vile ni katika masalafu pako kwenye huyo msimamo, twende wende unayaona.
ورجحه الشيكاني والصنعاني الشوكاني
Ash-Shawkani, Imamu Shaukani ambaye amefasiri kitabu tumekisema Al-Muntaqa, kitabu kinaitwa Nailul Awtar, yeye pia akasema kwamba vile pombe sio najis.
نيل الأوطار. نعم.
Na nani?
والصنعاني
Na Imamu Sanaani mwenye kitabu cha Subulu Salami, na yeye akasema sio najis.
وأحمد شاكر
Ahmad Shakir rahimahullah, mmoja katika wanazuoni wa Egypt ameshafariki, ambaye amesharehesha kitabu cha Musnad ya Imam Ahmad, amekifanyia taaliqi na takhriji, pia akafanya takhriji ya kitabu Al-Muhalla cha Ibn Hazmi, na pia amefanya sharhu ya kitabu Ikhtisaru Ulumi al-Hadithi, kitabu kinaitwa Al-Ba'ith al-Hathith cha Sheikh Ahmad Shakir, naye pia ameona kwamba sio najis. Wa Sheikh Al-Albani rahimahullah naye pia ameona kwamba pombe sio najisi.
والألباني رحمه الله تعالى، وهو الراجح لما يأتي.
Na pia ukichunguza katika darsa zilizotangulia, Sheikh Uthaymeen alipokuwa anazungumzia masala ya pombe amesemaje? Kwa wale wanaona kwamba vile pombe ni najisi, sawa. Ehe,
وهو الراجح
wa huwa rajih, bimaana mtunzi wa kitabu Sahihi Fiqh Sunna anaona kwamba vile pombe sio najisi kwa dalili zifuatazo.
لما يأتي أنه ليس في الآية دلالة على نجاسة الخمر.
Kwanza, ndani ya ile aya ambayo wametusomea hakuna dalili ya kuonesha kwamba pombe ni najisi. Ile aya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, hakuna dalili ya kuonyesha kwamba pamo neno najisi humo.
والأنصاب والأزلام
Kwa kivipi? Na hao ambazo wameshatwambia rijsun maanahu najasun.
نعم.
Ehe,
وذلك من وجهين، من وجه أن من أوجه.
wadhalika min aujuh, kwa njia nyingi.
نعم. أن لفظ رجس من المشتركات
Vizuri sana. Kwanza, neno rijsi Ni neno ambalo liko na maana nyingi.
اللفظية
Sawa, liko na maana nyingi. Hizi hoja ndio tuzifate kwa makini. Neno rijs ni neno ambalo liko na maana nyingi. Sawa?
فهي تحتمل معان كثيرة
Inategemea maana nyingi sana zinaingia humo. Alaykum salam.
منها القذر،
Maana ya kwanza ya neno rijs alqadhar, bi maana uchafu. Maana ya kwanza ya neno rijsun. Maana ya pili almuharram.
المحرم،
Rijs inachukua maana ya muharram, kitu cha haramu.
القبيح،
Rijs inachukua maana ya neno qabih, kitu kibaya.
العذاب،
Rijs inachukua maana ya neno al-adhab, adhabu.
اللعنة،
Rijs inachukua maana ya laana.
الكفر،
Rijs inachukua maana ya kufru.
الشر،
Rijs inachukua maana ya shari.
الإثم،
Rijs inachukua maana ya ithmu ambayo ni dhambi.
والنجس وغيرها.
Rijs inachukua maana ya najis. Kwa hizi zote ni maana ya neno rijs. Aje tu sasa wao waseme kwamba rijs min amali shaitan bi maana najisi. Karina gani imeonyesha kwamba pale wanakusudia najis? Warudilie kwanza hizo, naona wako wanaandika, warudilie taratibu, waziandike
وهي تحمل ما نعم القذر، المحرم،
hizo maana, ndio warudilie taratibu, muandike taratibu, muda bado unaturuhusu.
القذر، المحرم، القبيح، العذاب، اللعنة، الكفر، الشر، الإثم، والنجس وغيرها.
Hizo zote ni maana za neno
الرجس.
arrijs. Sawa. Unaona leo kwanza tupatie neno limoja kwamba rijs bi maana najas, lakini hapa natosha kwamba vile rijs ina maana nyingi. Sawa, yalla.
أننا لم نقف على قول أحد من السلف فسر الرجس في هذه الآية بالنجس،
Mtu sahibu kitabi sahihi fiqh sunna anasema kwamba hatujapata kauli ya mwanachuoni aliyetangulia kuanzia kwa masahaba aliyesema kwamba rijsu kwenye hii aya maana yake najis. Tuko tunaenda vizuri Waislamu.
بل قال ابن عباس الرجس السخط،
Madha qala mufassir? Sikiliza Ibn Abbas alfasiri rijsu kwenye hii aya, asakhtu, hasira, sawa, chuki. Bimaana hivi vitu vyote ni katika vitu vilivyochukiliwa kanako matendo ya sheitani.
وقال ابن زيد الرجس الشر.
Naye pia asharu kwenye hii aya ndio wako wanafasiri hii aya. Sawa?
نعم. Ingine hoja nasema أن لفظة رجس قد وردت في كتاب الله في غير هذه الآية في ثلاثة مواضع،
Tunaenda dalili nyingine vizuri. Sheikh anasema kwamba neno rijs kinyume na hii aya ndani ya Qur'ani imethibiti kunako sehemu zingine tatu.
وليس في واحد منها الرجس بمعنى النجس.
Hizo sehemu zote hakuna nafasi hata moja rijs ilikuja na maana najas.
فالرجس في قوله تعالى كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون،
Sehemu ya kwanza rijsa ala alladhina la yu'minun. Hiyo
معناه العذاب.
Kwenye hiyo aya ni sura gani kwanza?
سورة الأنعام آية 125.
Kwenye suratul An'am aya ya 125 rijs ilikuja na maana ya al-adhab.
العذاب. وفي قوله في شأن المنافقين إنهم رجس ومأواهم جهنم، سورة التوبة آية 95.
Sura gani? Aya rijs hapo ilikuja na maana gani?
المراد عملهم رجس أي قبيح.
Qabih.
وفي قوله تعالى فاجتنبوا الرجس من الأوثان، سورة الحج آية 30.
Sura gani? Ilikuja na maana gani hapo?
سمى الأوثان رجسا لأنها سبب الرجز والعذاب،
Hakadha, bimaana imeenda kwa sababu ni sababu ya kupata adhabu.
وليس المراد بها النجاسة الحسية،
Tukitizama hizi aya zote tulizozungurukia hakuna yenye imezungumzia najis.
فإن عين الحجارة والأوثان ليست بنجسة.
Haya, aya ni moja, sawa. Tizama ile aya, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, innamal khamru, pombe, wal maisiru wal ansab wal azlam, hivi vyote ni masanamu.
نعم.
Ukichunguza hii masanamu, kamari, unakutana mipako imetengenezwa kwenye majiwe, sawa? Rijsun ni najis. Je, kisanamu kilitengenezwa kwenye jiwe na chenye kitakuwa najis? Ukikataa huku kwenye kisanamu, kwa nini sasa pombe useme ni najisi? Dalili gani ilikuja kuibagua pombe ionyeshe kwamba ni najisi?
نعم.
Sawa?
وفي قوله قل لا أجد فيما أوحي والآية فإنه رجس محتمل
Yahtamil, muhtamil
لما وقع الخمر في الآية المقترنا بالأنصاب والأزلام كان ذلك قرينة صارفة لمعنى الرجسية إلى غير النجاسة الشرعية.
arrijsia. Bimaana hapo ni karina za kutuonesha wazi, tukifata hiyo vitu yote al-azlam al-ansab ni karina, ni kigezo, ni hoja, ni ushahidi wa kuonyesha kwamba vile haingii kwenye najisi ya kisheria. Kwa sababu gani? Tumeona katika maana ya neno rijsi pamoja neno najasa, sawa?
نعم.
Sasa haingii kwenye najasa kwa nini? Kutokana na hizi karina za kuonyesha almaisara walazlamu walansab walazlam. Hizi ni karina za kuonyesha kwamba vile sio makusudio ni ile najisi, najasa tu sharia,
نعم. وهكذا قوله تعالى إنما المشركون نجس
najas.
لما جاءت الأدلة الصحيحة المقتضية لعدم نجاسة ذوات المشركين،
Pako dalili zilizotupelekea hivyo.
وأن تحريم الخمر لا يستلزم نجاستها.
Tunakubali pombe ni haramu, lakini kitu kuwa haramu haijamaanisha kwamba ndio kinakuwa najisi.
نعم.
Pana kitu ni haramu lakini sio najisi. Mfano pombe ni haramu. Nani sumu?
نعم.
Sumu ni haramu, lakini utasema kwamba sumu ni najisi. Bangi ni haramu, lakini utasema kwamba bangi ni najisi. Kwa hiyo kitu kuwa haramu haikimaanishi kwamba ndio kinakuwa najisi.
نعم.
Sijui kama tunaelewana. Ana kaida moja niliwahi kuandika, kama tutaipata hapa, nadhani mwanzo mwanzo tumeandikaga, inasema hivi: kullu halalin fahuwa tahirun wa laysa kullu tahirin halalan wa kullu najisin fahuwa haramun wa laysa kullu haramin najasa wa laysa kullu haramin najisa. Kullu halalin fahuwa tahir, kullu halalin fahuwa tahir, kullu halalin fahuwa tahir. Sawa?
نعم.
Kullu halalin fahuwa tahirun walaysa kullu tahirin, walaysa kullu tahirin halala, walaysa kullu tahirin halala. Kullu halalin fahuwa tahirun walaysa kullu tahirin halala. Wa kullu najisin, wa kullu najisin fahuwa haramun, wa kullu najisin fahuwa haramun walaysa kullu haramin najisa, walaysa kullu haramin najisa. Tayari? Bimaana kila halali ni tahara, kila kitu cha halali ni tahara, sawa? Walaisa kullu tahirin halala, lakini sio kila kilichokuwa tahara eti ni halali. Kama sumu, sumu ni tahara lakini sio halali.
نعم.
Bangi ni tahara lakini sio halali. Moshi hata wa sigareti ni tahara, sawa, lakini sio halali, sawa. Na ndio hivyo hivyo, kila najisi ni haramu, lakini sio kila haramu ni najisi. Pombe ni haramu lakini sio najisi. Sasa mtu asije akasema kwamba ikiwa pombe sio najisi, kwa nini imeharamishwa? Sio kila cha haramu kitakuwa najisi, sawa. Hiyo sahihi fiqh sunna ishi hapo, tunataka tu tuchukue hiyo kidogo.
Tuchukue na hichi kitabu kingine kinaitwa Ara'u Sheikh Al-Albani Al-Fiqhiyya fi al-Ibadat Dirasatun Fiqhiyyatun Muqarana. Juzu la kwanza tuchukue hapa kwenye ukurasa wa 332. Kwanza mada ni taharatul khamr. Hapa bimaana wanazungumzia tu afkar za Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tusomee hapa.
ولكن اختلف العلماء في نجاسة الخمر على قولين.
Ikhtalafa al-ulama, kunako kauli mbili.
القول الأول: ذهب الشيخ رحمه الله تعالى إلى القول بطهارة الخمر،
Dhahaba Sheikh, hapa anakusudia Sheikh Al-Albani rahimahullah. Dhahaba Sheikh ila ayi qaul?
إلى بطهارة الخمر،
Sheikh Al-Albani ameona kwamba pombe ni tahara,
وهذا القول هو قول ربيعة بن عبد الرحمن
na ndio kauli ya Rabi' ibn Abdurrahman kama jinsi tulivyoona kwenye Sahihu Fiqh Sunna, na ni kauli ya Al-Layth ibn Sa'd kama tulivyoona kwenye Sahihi Fiqh Sunna, na ni kauli ya Daudi Dhahiri iliyo kwenye Sahihi Fiqh Sunna wa kututajia naye Daudi Dhahiri ambaye ni muasisi wa madhehebu ya Dhahiriya.
والليث بن سعد وداود الظاهري والمزني من الشافعية
Walmuzani min ash-Shafi'iyya, huyo tulimuona kwenye Sahihi Fiqh Sunna.
والشوكاني،
Wal-Imamu Shaukani tulimuona kwenye Sahihi Fiqh Sunna.
ومن المعاصرين أحمد
Na katika wanazuoni wa zama zetu hizi ambao wameona kwamba pombe si najisi, Ahmad Shakiri tumemzungumza kwenye Sahihi Fiqh Sunna, wal Uthaymeen, Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen kwenye kitabu chake gani?
شاكر والعثيمين. الممتع
Al-Mumti', kitabu cha ngapi?
cha kwanza ukurasa 364,
Cha kwanza, ukurasa 364. Sheikh Uthaymeen ameona kwamba pombe sio najisi.
na katika
Kumbe ni masai. Na kwenye kitabu Fatawa Ibn Uthaymeen kitabu cha kwanza ukurasa 254.
Fatawa Ibn Uthaymeen 254.
Kumbe haya ni masala ambayo yako na ikhtilafu, tena hiyo khilafu sio shadh
Naam.
kama huku Imamu Ibn Rushdi kunukuu kwamba ni ijmaa ya wanazuoni. Hii ijmaa haikubaliwi. Sawa.
Naam.
Kauli ya pili ametaja
Akasema القول الثاني القول بنجاسة الخمر،
Kauli ya pili amesema kwamba pombe ni najis.
وهذا مذهب الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة وابن حزم.
Haya ni madhhabu ya Hanafi, Malikia na Shafiia na Hanabila wa Ibn Hazmi. Ibn Hazmi naye ni mmoja katika madhhabu ya Dhahiria. Yani Daudi Dhahiri ameona pombe sio najisi, Ibn Hazmi Dhahiri ameona pombe kuwa ni najisi. Khilafu ipo, sawa. Dalili hatutaki kuziingia kwa sababu tutajikuta tunarudi zile zile zenye ziko kwenye Sahihi Fiqh Sunna, ila tunaona kwamba vile khilafu ipo. Wallahu a'lam. Mimi mwenyewe nafsi yangu inaamini kwa hao wenye wamesema kwamba pombe si najisi. Sawa, pombe si najisi, ila ni haramu, lakini si najisi. Sawa. Kwa hiyo hapo nitaka tu tupate faida kunako masala haya. Kama tungesomea penye hatuna vitabu ndio tungepita tu hivyo juu juu basi, lakini alhamdulillah tutakuwa tukipata faida fulani kama iko na kama yamezungumziwa kwenye vitabu tutakuwa tunayaashiria min babil faida. Kwa hiyo hadithi yetu ya kwanza hiyo tumemaliza bila shaka, sawa.
نعم.
Tumeona khilafu kisi ilivyo. Ama masala ya kuhusu hadi ya mwenye kunywa pombe sio masala yetu, tutakuja kuiona katika masala ya alhudud. Hadithi ya 23 kwenu bila shaka eh?
نعم.
Wa anhu ay wa an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas pia akasema lamma kana yaumu Khaybar, pindi ilipokuwa siku ya Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwamrisha Abu Talha, fanada, akanadia watu, awaambie watu. Mtume kamwamrisha Abu Talha awaambie Waislamu, awaambie nini? Inna Allaha wa rasula, hakika Allah na mtume wake, yanhayanikum an luhumil humur, wanakukatazeni kukula nyama za punda, alhumuril ahliya, punda zile wanaitaga punda milia, sawa, yani ala an luhumil humuril ahliya, Zile punda ambazo zinafugwa ambazo watu wanazitumia kwa kupeleka mizigo, sawa. Alikataza hizo punda. Ziko aina mbili, pana zile punda za shambani, sawa, ambazo mkifaransa tunaita zebre, sasa ziko na mistari mistari zile, sawa, na pako hizi punda za mjini. Hizi punda za mjini haijuzu kuzila, ama zile punda za shambani ambazo ni zebre inajuzu kuzila, sawa.
Naam.
Hizi za mjini kwa sababu zimekwisha ingia kwenye mambo ya kufanya makazi, vitu kama hiyo. Akasema fa innaha rijsun, kwa sababu hizo zimekwisha kuwa nini? Rijsun, zimekwisha ingia kwenye unajis. Hapa rijsun imekuja kwa maana ya najasa. Kwenye hii hadithi kuna fawaida fulani ambazo tunazipata ndani yake. Faida ya kwanza, moja, inajuzu kumwakilisha mtu akufikishie ujumbe, sawa.
Naam.
Bimaana hapa Sheikh Uthaymeen akasema ukichunguza vizuri kwenye hii hadithi, Mtume alikuwa pamoja na Abu Talha, lakini Abu Talha alikuwa na sauti kubwa, akawa amemwamrisha Abu Talha aweze kufikishia Waislamu. Hapa ndipo wanazuoni wakasema kwamba humu pana dalili ya kujuzisha kutumia microphone, kwa sababu malengo ya microphone ni kufanya nini? Kufikisha sauti ifikie watu wa mbali. Mtume amemtumia Abu Talha ili afikishe sauti kwa mbali, sawa. Hiyo ni istinbatu ambayo wanazuoni wanafanya. Haya, tunaendelea
Naam.
na hapa pia tunapata faida kwamba Allah akakukatazeni na mtume akakukatazeni, kinyume na wale watu ambao unaweza kuambia mtume amekataza hichi kitu, anakuambia mtume hana ruhusa kuharamisha kitu wala kuhalalisha kitu. Tushasikia hizo habari kwa watu wengi tu ambao wanakuja kwa kupinga pinga sunna, wanakuja na kauli kama hizo, hilo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hii punda imekatazwa kuliwa, ndio maana wanazuoni wanasema tulichokatazwa sisi ni kuikula, lakini sasa je, ukonda wake na wenyewe pia unaingia kwenye najisi? Ukonda wake unaingia kwenye najisi.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu dalili ya kuja kuonyesha kuna kula tu.
Dalili?
Dalili ya kutuharamishia kula, na tunarudia katika ile msingi wetu kule uliojua kwamba si kila kitu ambacho kimeharamishiwa kwamba na pia kinakuwa ni najisi, labda kile ambacho kinatokana nacho.
Sawa, lakini pana hoja moja ambayo nilikuwa nataka nimezani mtaileta, lakini hamkuileta. Sawa.
Naam.
Punda tumekatazwa kuila, sawa, lakini tukumbuke kwamba punda ni katika tawafina alaikum,
Yeah. Zunguka.
kama paka, panya. Kwa hiyo na punda iko pamoja na sisi, inafanya kazi na sisi. Ikisema kwamba vile na ukonda wake pia uwe najis, tutachoka. Juu ule ukonda utakugusa tu sana, utajikuta kila wakati unajitaharisha. Ndio maana ukonda wake hauingii kwenye najisi, machozi yake hayaingii kwenye najisi, hata manyoya yake hayaingii kwenye tatizo. Yote hiyo ni tahir, kwa sababu minatawafina alaina. Sawa, bimaana riquha wama yakhruju min anfiha wama yakhruju min ainiha wa irquha kulluhu tahir liannahu min atawafina alaina. Riquha wama yakhruju min anfiha, ukonda wa punda na makamasi yake, wama yakhruju min anfiha wama yakhruju min ainiha, na yale anatoka kwenye macho yake, machozi yake. Sawa, riquha, ukonda wake, wama yakhruju min anfiha, na kile kinachotoka kwenye mapua yake, wama yakhruju min ainiha, na machozi yake, wa irquha, na jasho yake, kulluhu tahir, vyote ni tahara. Sasa tuko tena mpaka hapo, au turudi tena?
Tuendelee.
Wote.
Kwa nini tunasema vyote ni tahara? Li'annahu min atawafina alaina, ni katika vile vitu vinavyotuzunguruka, vinavyotutumikia, vinavyotufanyia kazi. Na mkumbuke tukasema kwamba vile vitu ambavyo vinatuzunguruka sisi hatuna gisi ya kuepukana navyo. Tukisema tujitaharishe au tunajisishiwe navyo, inabidi kila wakati mtu utakuwa unajitaharisha, tutachoka. Na dini yetu ni nyepesi, inatutolea uzito. Ndio maana hivi vitu vinabaki kwenye utahara, unajisi unabakia tu kwenye kula.
Naam.
No.
Sasa Sheikh, na kalbo sio katika mina wafina alaina.
Hapana, bali tumekatazwa hata kufuga mambwa hivi hivi tu bila, pana masharti ya kufuga mbwa.
Ile
Na ndio maana katika mtu kukaa na mbwa, elewa kwamba vile kwa siku unaporomokiwa na thawabu sawasawa na mlima, Sheikh.
ikieneza zile masharti ya kuifuga ile
Basi unafikiria mtu utakuwa unatembea na eti na unaiweka ndani kwako, Sheikh? Inabidi inaiwekwa sehemu za kipekee.
na.
Na dalili pia ikaja kuonyesha kwamba si tahara kwamba.
Naam, hata ukonda wake si tahara. Dalili po wazi kwamba ukonda wa mbwa pia si tahara, ni najis, japo wamalikia wanakataa. Tunaenda hadithi ya kufuata.
Naam.
Wa an Amr ibn Kharijah radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimina, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhutubia tukiwa tuko Mina. Sawa? Wa huwa ala rahilatihi, Mtume yupo juu ya kipandwa chake. Hapa rahila, kipandwa chake tunakusudia hapa al-ibil, ilikuwa ni ngamia. Mtume alikuwa juu ya ngamia yake. Waluabuha, na ukonda wa ile ngamia, yasilu ala katifi, unadondokea kwenye bega langu, unateremkia kwenye bega langu. Pana krimu pale jazini kwa kwenye kitanda. Yasilu ala katifi, ukondo unatiririkia kwenye bega langu. Bega la nani? La Amr ibn Khariqa. Sawa, usishindilie, ukishindilia kanavunjika. Sawa. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Hadithi imepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi, na pia Imam Tirmidhi akasema kuwa ni sahih. Madha qala Sheikh Al-Albani kwenye hukumu ya hadithi?
وصححه الألباني في صحيح الجامع، صحيح الترمذي.
Sahih al-Jami', Sahih Tirmidhi. Hapa kwangu doktor, tumesema tukisema doktor tunakusudia Mahir al-Fahal.
ماهر
Yeye akatwambia kuhusiana na hukumu ya hadithi, akasema namba 5, isnaduhu dha'ifun fihi Shahr ibn Hawshab bayinu ad-da'f. Sanadi yake ni dhaifu kwa sababu pako mtu anaitwa Shahr ibn Hawshab na huyu dhaifu wake upo wazi, wala hushawahid, lakini hadithi iko na njia zingine za kuja kuipa nguvu.
اسمه ambayo dhaifu hapo.
Shahr ibn Hawshab. Sawa,
Naam.
tunaendelea. Labda tupate faida katika babu ya hukumu ya hadithi. Hichi kitabu chetu kinaitwa Ilalu Ahadithi al-Ahkami, ugonjwa wa hadithi za hukumu, yani hadithi za ahkam zilizokuwa dhaifu, zilizokuwa na matatizo, ambacho kimeandikwa na Sheikh Abdul Aziz ibn Marzuq At-Tarifi, mmoja katika wanachuoni wa Saudia. Pia huyu ni katika muhadithina, alisomea hadithi. Anatuambia hivi, hadha alhadithi, hadithi yetu sisi katika safa ya 56. Hadha alhadith rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Darimi min turuq an Qatada an Shahr ibn Hawshab an Abdurrahman ibn Ghanm an Amr ibn Kharija bihi. Anayekazungumzia hiyo hadithi, sawa.
Naam.
Wa waqa'a fi ba'd turuq alhadith ikhtilaf, baadhi ya njia za hii hadithi pako ikhtilaf. Farawahu bidhikri Abdurrahman ibn Ghanm fihi jama'atun minhum, wamoja wanazuoni wengi wamepokea wakimtaja Abdurrahman ibn Ghanmi, kisha anaanza kuwataja Abu Awana wa Said ibn Abi Aruba wa Hamad ibn Salama wa Hisham Dastawai wa Mujaa ibn Zubair wa Abdul Ghaffar ibn al-Qasim. Wote hawa wamepokea kutoka kwa Qatada, sawa, kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Shahr ibn Haushab, kutoka kwa Abdurrahman ibn Ghanmi. Wakadha dhukira Abdurrahman ibn Ghanmi fi riwayati Talha ibn Abdurrahman fima rawahu anhu al-Qasim ibn Isa wa Hushaym min riwayati Zahmoya anhu. Na Imam Ahmad kutoka kwa Hamam, kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Shahr, kutoka kwa Amru, kutoka kwa Amr ibn Kharija, pasina kumtaja Abdurrahman. Ishakuwa ikhtilafu. Riwaya moja imemtaja Abdurrahman, riwaya nyingine kumtaja Abdurrahman. Walam yadhkuru Abdurrahman mimman rawahu an Qatada jama'atun. Kuna wengine wanazuoni wengi wamepokea kutoka kwa Qatada hawakumtaja Abdurrahman. Yaani ukitizama sanadi yetu inasema Qatada kutoka kwa Shahr ibn Haushab, kutoka kwa Abdurrahman, kutoka kwa Amri. Sawa? Wanazuoni wamoja wamemtaja hivyo ambao ndio watu tumewataja. Na pako wenyewe wamemtaja huyo Abdurrahmani. Tumesema pako hawa tushataja majina Abu Awana, Said ibn Abi Aruba, Hamad na Hisham Dastawai, Mujaa, Abdul Ghaffar ibn al-Qasim, hao wote wamemtaja Abdurrahman. Pia pako wengine wengi ambao hawakumtaja Abdurrahmani, Muhammad ibn Ubaidullah, Al-Hajjaj ibn Artat, Al-Mas'udi, Al-Hasan ibn Dinar, Bukair ibn Abi Samit, sawa, na kadhalika kwenye riwaya ya Talha ibn Abdurrahmani kwa upokezi wa Said ibn Mansur an Hushaym. Hawa wote hawakumtaja nani? Abdurrahman. Imamu Daraqutni amepokea hii hadithi, sawa, kwenye kitabu chake As-Sunan, an Matar al-Warraq an Shahr an Amr ibn Kharij, hakumtaja Abdurrahman.
Abdurrahman.
Imamu Tabarani amepokea hadithi kutoka kwa Abdul Hamid ibn Bahram an Shahr ibn Haushab bihi mukhtasar, hakumtaja Abdurrahman. Na Imamu Abu Hatim rajaha dhikri Ibn Ghanm fi isnadi. Abu Hatim yeye akamtaja Abdurrahman ibn Ghanm kwenye sanadi yake. Kwa hiyo ni masala ambayo yako na ikhtilafu kubwa, lakini hadithi iko na shawahidi ambazo zinakuja kuipa nguvu, wallahu a'lam. Sawa? Kwa hiyo ukichunguza hadithi yetu hii pana faida ambayo tunapata ya kusema kwamba lu'abu ma yu'kalu lahmuhu tahir, ukonda wa kile chenye kinaliwa nyama yake ni tahara. Ngamia mate yake ni tahara, mbuzi mate yake ni tahara, kondoo mate yake ni tahara. Kwa hiyo lu'abu ma yu'kalu lahmuhu tahir, ukonda wa kile chenye kuliwa nyama yake ni tahara. Hii ni kaida unabidi uweke mkichwa. Kila chenye kuliwa nyama yake ukonda wake ni tahara. Bimaana wewe umeweka hapa maji, mbuzi ikaja ikanywa yale maji, usiende kuyamwaga eti yamechafuka. Yale maji ni tahara, inajuzu kuyatumia. Sawa? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kullu hayawanin, sawa, kullu hayawani mubah al-akli, kila mnyama ambao unaruhusiwa kuliwa. Kullu hayawanin mubahi, kullu hayawanin mubahi al-akli, kila mnyama unaoruhusiwa kuliwa. Fa inna ma yakhruj, fa inna ma yakhruju minhu, fa inna ma yakhruju minhu, hakika kile chenye kinatoka kwenye huyo mnyama yakunu tahiran, kinakuwa tahara. Kullu hayawani mubahi al-akli, kila mnyama wenye najuzu kuliwa. Fa inna ma yakhruju minhu, kwa hakika kile chenye kinatoka kwenye huyo mnyama yakunu tahira, kinakuwa ni tahara. Ma ada ad-damu al-masfuh, isipokuwa damu, wakati kishachinjwa ile damu yake ya kutiririka haijuzu kuinywa, lakini ya kubaki yote ni tahara. Hata haja ndogo ya mbuzi ni tahara kunywa.
Haja ndogo ya kondoo ni tahara kunywa. Haja ndogo ya ngamia ni tahara kunywa.
Kunya
Kunywa haja ndogo.
Tunaenda kunywa
Naam. Bali haja ndogo ya ngamia na sio wanasema kwamba vile ni dawa ukichanga na maziwa ya maji. Ila sijua sasa ni dawa ya nini.
na ikianguka katika nguo sana.
Unasali nayo. Sawa?
Naam.
Tunaendelea.
Ndio.
Hadithi yetu ya 27, wa an Aisha radhiyallahu anha, wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha radhi za Allah zimshukie, qalat, kasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghsilu almani, Mtume amekuwa akifua manii, akiosha manii. Walmanii maanahu almau addafiq, ni maji yenye kuchupa, yenye kuruka kwa nguvu, alladhi yakhruju min alinsani bishahwa, ambayo yanatoka kwa mwanadamu kwa matamanivu. Almau addafiqu alladhi yakhruju min alinsan bishahwa.
Naam.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni maji ambayo almau dafiq ni maji yenye kuchupa, yani jinsi anavyorukaga rukaga, anatoka vile kwa nguvu vile. Alladhi yakhruju min alinsan, ambayo yanatoka kwa mwanadamu bishahwa, kwa matamanivu. Sawa?
Naam.
Mtume alikuwa anaosha manii, maji ya uzazi alikuwa anayaosha, anafua pale kwenye nguo yake kama alibana kwenye nguo. Thumma yakhruju ila salah, kisha anatoka kwenda kusali fi dhalika thawb, amevaa ile nguo yenye ilikuwa na manii, yani manii amebana hapa sehemu fulani.
Naam.
Usiseme eti nguo yote nzima ishakuwa najisi tu unaenda nguo yote nzima unaweka maji unafua. Hapana, pale pale tu sehemu penye ya manii ndio penye unafua, ile ile tu sehemu pepako manii ndio penye unafua, kisha hiyo nguo yako unaivaa unaenda kusali nayo. Wa ana anzuru ila athari alghusli fihi, Aisha anasema na mimi niko naona alama ya maji pale penye alifua. Sawa, alama ya maji pale penye amefua niko naiona.
Maji.
Mutafaqun alayhi. Sawa, hii ni dalili ya kutuonesha kwamba mani sio najis, tofauti na madhehebu ya Imam Shafi kama sikusahau, wanasema kwamba mani ni najis. Kati ya madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Abu Hanifa wanasema kwamba mani ni najisi, lakini najisi khafif, najisi ndogo. Sawa, lakini tuko na dalili ya kutupatia wazi kwamba vile mani sio najisi.
Naam.
Hapa min babil faida tumeshasema kwamba vile mani yakhruju min al-insani, anatoka katika utupu wa mwanadamu. Sawa, min babil faida ma yakhruju min adh-dhakar, mambo ambayo yanatoka kwenye utupu wa mwanamume pako almaniyu walmadhiyu walbaulu walwadyu. Sawa, ndio vitu ambavyo vinatoka kwenye utupu wa mwanaume. Walimuslimin, na kwenye riwaya ya Imamu Muslim, sawa, kwenye riwaya ya Imamu Muslim anasema laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama farka, nilikuwa nikisugua. Sawa, Aisha ndo anasema nilikuwa nikiyasugua, yani manii nikiyasugua kwenye nguo ya Mtume, msuguo, yani napasugua ile fasi pako yale manii. Sawa, fayusalli fihi, kisha anasali na ile nguo, ile ile nguo anafika anaenda kusali nayo.
Naam.
Wa fi lafdhin, na kwenye matamshi mengine, laqad kuntu ahukuhu yabisa, laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufri min thawbihi, nimekuwa nikiaparua kwa ukucha wangu kwenye nguo yake, yabisa, yakiwa yamekauka,
Au maji.
anaparua bila maji, bila maji. Bimaana ni hivi, hapa pana nukta mbili. Ikiwa manii yako kwenye nguo yangaliki maji maji bado hayajakauka, wewe wekeko maji ndo upafue ile sehemu na maji juu ya nini viondoke. Lakini kama pamesha kauka, Ikikauka inakuwa mfano wa makamasi yanavyokaukia kwenye nguo.
Naam.
Chukua tu ukucha wako, parua hivi tu hivi, ili kuondoa vile yale mabaka ambayo yamekaukia kwenye nguo.
Athar. Naam.
Kisha unaenda kusali na nguo yako na hamna tatizo lolote. Sawa?
Kalima yabisan.
Kauka.
Yabisi ni kitu ambacho kimeshakauka. Tunaendelea. Na haya manii mpaka yawe kwenye nguo ya Mtume. Sawa?
Naam.
Panaweza kuwa pako labda sababu tofauti, huenda labda ni wakati wa tendo la ndoa, vitu kama hivyo, sawa. Lakini hatuwezi tukasema kwamba vile eti ni manii ambayo yamebana kwenye nguo kwa kujiotea, eti amelala kisha akajiotea. Hapana. Kwa nini? Wa mitume hawajioteaji. Eti mtume amelala afu akajiotea akatokwa na manii? Hawa mitume hicho kitu hawana. Kwa nini hicho kitu hawana? Lianna alihtilama, kwa sababu ihtilam min talaubi shaitan, ni kuchezewa na shaitan. Shaitan ndio anakujaga anamchezea mwanadamu mpaka mwanadamu anafikia kujiotea vile. Sasa wa mitume hawachezewi na shaitani.
Lianna
Li'annahu min talaubi shaitan, alihtilam min talaubi shaitan.
الاحتلال
Ndio maana tunasema alihtilamu ala al-anbiya'i ghairu jaiz. Alihtilamu ala al-anbiya'i ghairu jaiz li'annahu min talaubi shaitan wala sultana lahu alayhim. Alihtilamu ala al-anbiya'i ghairu jaiz, kujiotea kwa manabii hakikubaliki. Li'annahu min talaubi shaitan, kwa sababu kujiotea ni katika michezo ya shaitani. Sawa? Wala sultana lahu alaihim, na shaitani hana uwezo wa kwenda kuwachezea mitume na manabii. Sawa?
نعم.
Tunaendelea. Hadithi ya kufata, an Abi As-Samhi radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم يغسل من بول الجارية، الجارية الأنثى الصغيرة. Haja ndogo ya mtoto mwanamke inafuliwa. Ile sehemu penye pako ile haja ndogo unapafua, unapafikia kwa kupafua. Sawa? Wayurashu min bauli lghulam, na unarashia maji, unarushia rushie kwa maji kwenye haja ndogo ya mtoto mdogo wa kiume.
نعم.
Bimaana mtoto mdogo wa kiume, mtoto mdogo yule ambaye hajaanza kula akikukojolea, wewe chukua tu maji, rushia rushia pale kwenye nguo, nyunyuzie kwa maji. Ama mtoto wa kike yeye akikojolea, chukua ile sehemu ifue ile sehemu ya haja ndogo. Sawa?
Ikidari ya mtoto ni miaka mingapi?
Hapa tuko tunazungumzia wale wabebe. Hapana mtoto wa miaka 3 shehe, huyo hayumo. Huyo hayumo kabisa.
كما جاء كل شيء.
Naam. Haya. Hapa min babil faida qala Qatada hadha ma lam yat'ama at'am. Hii ni kwa wale watoto ambao hawajaanza kula chakula. Fa idha ta'ama, wakianza kula basi ile sehemu wote inaoshwa. Iwe mtoto mdogo, iwe mtoto wa kiume inaoshwa. Bimaana hii ya mtoto wa kiume baba anatuambia tutarushia rushia tu maji, tutarashia rashia kunyunyizia eko. Tuna akianza kula yule mtoto basi na yeye na mtoto mwanamke la farqa, hakuna tofauti, yote inakuwa kwenye hali moja. Haya, Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassami anatuambia hivi: al-aslu fi ahkami al-ghulami wal-jariyati sawa, asili kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwenye hukmu wote wako sawa. Fatafriqu sunnati bainahuma, utofautishaji wa sunna baina yao, gisi sunna ilikuja kuwatofautisha baina yao, fil bauli, kwenye haja ndogo, dalilun ala anna ma adahuma baqin ala al-asli, ni dalili ya kuonyesha kwamba vile kinyume na vingine vinabaki kwenye asli. Kama hii haja ndogo imetofautishwa kwa sababu tulipata dalili, sawa.
Naam.
Na pia faida nyingine tunapata ni kwamba baulul binti najas kaghairi, mkojo wa binti ni najisi kama najisi zingine. Walau kanat fi sinni radaa, hata kama binti atakuwa bado angaliki kwenye miaka ya kunyonya, hajaanza kula, haja yake ndogo inahesabiliwa kwamba ni najisi, tofauti na mtoto wa kiume. Pia tumepata faida kwamba najisi ya mtoto wa kike panafuliwa ile sehemu, ama ya mtoto wa kike wa kiume tunarusharushieko maji, na huyo ni mtoto wa kiume ambaye hajafanya nini, hajaanza kula.
Naam. Naam. Hajaanza kula.
Na faida zipo nyingi, lakini sisi huwa tunachukua chukua tu kidogo kidogo kwa kudipu. Na hadithi yetu hiyo bila shaka Sheikh Al-Albani madha qala anhu
Sahih.
sahih, sawa.
Naam.
Na pia huku doktor pia akasema sahih, na hii hadithi pia ni sahih. Hapa doktor anatuambia sahih, sawa, sahih, kwamba hii hadithi yetu ni sahih. Walidifai an matni alhadith, na kwa kuitetea matni ya hii hadithi, kwa wale wenye wanataka kuipinga labda vitu kama hivyo, tizama kitabu kinaitwa Atharu Ikhtilafi al-Asanid wal Mutun fi Ikhtilafi al-Fuqaha cha yeye mwenyewe doktor, ambacho ndio hiki tuko nacho hapa kwenye mikono, ukurasa wa 355. Masha zangu ala turuzuku uwezo wa kununua vitabu, maana kama tungekuwa na hivi vyote hapa tungepita pita tu hivi hivi.
Naam.
Sheikh Rajab
Naam.
kusema sasa tuipate sasa, unakutanaga chapa ziko tofauti 362 na chapa ziko tofauti hapo, inabidi kutulia kutafuta kwa umakini, tusipoteze muda wetu. Sawa, ila mnataka faida,
Ni kitabu Tafaru
kitabu kinaitwa Atharu Ikhtilafi al-Asanid, Atharu Ikhtilafi al-Asanid wal-Mutun fi Ikhtilafi al-Fuqaha. Sawa, hapa kwake, hapa kwenye Bulughul Marami anahadisi. Unaona sasa, ndio maana hii chapa yangu mimi ni Darul Kutub al-Ilmiya, na hapa anatuambia ukurasa wa 355 kwenye chapa Darul Muhaddithin. Kwa hiyo inabidi safa zitakuwa ziko tofauti hapa, inabidi sasa kutafuta kwa umakini, tusipoteze muda wetu. Kwanza tunaendelea sisi kwenye hadithi zetu. Hadithi ya 30 inasema an Asmaa binti Abi Bakri radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Asma binti ya Abi Bakri Siddiq, Allah waridhie wote, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fi damil haidhi, kwenye damu ya hedhi, yusibu thauba, ambayo iligusa kwenye nguo. Neno fi damil haidhi yusibu thauba maarufu kama jinsi tunavyozungumza kila siku, sio katika neno la hadithi, haya ni katika maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, sawa, kwa sababu hadithi ameamua kuileta kwa ufupi.
Maandishi. Naam.
Hadithi inasema pindi damu ya hedhi ikigusa kwenye nguo, mwanamke ameingia kwenye hedhi, ile damu ikabana kwenye nguo yake, je, ile nguo afanye nini? Aitupe, aichome, aifue yote nzima, au afanye nini? Jibu linakuja ni kwamba atafanya nini? Tahutuhu, sawa? Tahutuhu bimaana atapaparua. Si damu ya hedhi imebana kwenye nguo, ile damu imeshakauka, basi aparue parue tu zile athari za damu, aparue parue na ukucha ukucha, sawa, aondoe yani zile athari za damu.
Ndio.
Thumma taqrusuhu, kisha apasugue, yani apasugue, asugue yani, sawa, kwa kutumia vidole yani,
Ndio.
sawa, yani thumma taqrusuhu bilma'i, kwanza aanze aparue na ukucha wake kuondoa ile damu yenye imekauka, sawa, tahutuhu, apaparue. Thumma taqrusuhu bilma'i, kisha aweke maji ile sehemu afika anapasugua na vidole, kama kisikonga hapo ameandika taqrusuhu ay tudlikuhu bi atrafi al-asabi', apasugue kwa kutumia vidole vyake, wal adfar, na makucha. Unaona tutapafanya hivi, ma'asabil ma'i alai, pamoja na kumwagia kwa maji, sawa. Baada ya hapo afika afanya nini? Tandahuhu, sawa. Sasa pamwagia kwa maji akapafikinya, akafikinya kwa kutumia ukucha au labda vidole.
Naam.
Thumma tandahuhu, kisha afika anapafua sasa ile sehemu, sawa. Bimaana tulia kwanza unapaparua kwa kutumia ukucha, unaondoa yani unaondoa kwanza ile damu itoke, kisha ile turi ya pili kuwekaweka pale maji ni kutaka ile damu ipate kulainika, kisha unafua ile sehemu tu yenye peke ili pataharike sawa sawa.
Naam. Ndio.
Thumma tusalli fihi, kisha afike anasali na ile nguo. Kwenye hii hadithi muttafaqun alayhi. Kwenye hii hadithi kuna dalili ya kutuonesha kwamba damu ya hedhi ni najisi, sawa.
Naam.
Moja, faida ya kwanza, dalilun ala najasati dami alhaidhi, sawa. Pana ushahidi kwamba damu ya hedhi ni najisi, dalilun ala najasati dami alhaidh. Hiyo ni ya kwanza. Faida ya pili, wujubu ghasli dami alhaidh, ulazima wa kuifua damu ya hedhi, kuiosha ile damu ya hedhi, kuitaharisha, sawa. Kwa hiyo faida ya kwanza tumeona kwamba vile damu ya hedhi ni najisi, na faida ya pili tukaona kwamba ni lazima damu ya hedhi ioshwe.
Ndio. Ndio.
Faida nyingine ni kwamba damu inani anajasa inapatikana kwenye albadan, inaweza kupatikana kwenye mwili, kwenye athaub na kwenye albuqa almakani. Hizi sehemu zote zikiguswa na najisi lazima itaharishwe sawa na jinsi hiyo najisi itakuwa imefunzwa namna ya kutoharishwa, sawa. Pia kwenye hii hadithi pana faida kwamba inajuzu kusali na nguo ambayo mwanamke ameingilia nayo ndani ya hedhi. Pana mwanamke akiingia ndani ya hedhi, hiyo nguo yenye ameingilia mo kwenye hedhi au ile nguo yenye amevaa kipindi cha hedhi, hawezi akasali nayo mpaka siku ataifuaga vizuri yote ndo anaitumia. Na hapa tunaona dalili kwamba ile nguo kama itakuwa hata haikuguswa na damu unaweza ukasali nayo, na kama imeguswa na damu ni kuitaharisha, sawa.
Naam. Ndio.
Hapa pana faida nyingine anatuambia badanul mar'ati alhaid, mwili wa mwanamke mwenye hedhi, wa arquha, na jasho yake, tahir, ni tahara. Si kwamba eti wewe umeshatawadha mwanamke yuko kwenye hedhi ukaenda kumshika eti utakuwa hauna udhu. Hapana, mwili wake ni tahara, ile damu ndo najis. Jasho yake, mwanamke yuko kwenye hedhi, ile jasho yake, jasho ikamtoka, ile jasho ikawa imekugusa wewe, usiseme hii jasho imeshanitengua udhu.
naenda mimi kuoga. Hapana. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu lam tu'mar bighasli thawbi haidhiha, mwanamke hakuamrishwa eti ile nguo alikuwa amevaa aifue yote, hajaamrishwa hivyo. Ni ile sehemu ya damu ndio penye aliamrishwa tu pataharisha, pasafishe, kisha aende akasali nayo. Haya, halafu na kitu kingine ukichunguza kwenye hadithi yetu pana faida nyingine ambayo ni nini? Hawakuweka idadi eti lazima pafue idadi kadhaa. Kinachozingatiwa ni nini? Ni kuhakikisha tu kwamba ile sehemu imesafika.
Safi.
Hicho ndicho kinachohitajika. Sawa, ndicho kinachohitajika. Ama kusema idadi kadhaa kadhaa hamna. Bali ukichunguza wanazuoni na kusema kwamba vile hakuna najisi iliyowekewa idadi ya kutaharishwa kinyume na najisi ya mbwa, ndio iliwekewa mara saba.
Mbwa.
Bimaana hata nguruwe kilamba chombo chako hakuna kukiosha mara saba, mara moja tu. Lakini kwenye mbwa ndio inakuja ile sharti ya mara saba. Hadithi yetu nyingine ya kufuata, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qalat Khawla radhiyallahu anha amesema, amemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, fa in lam yadhhab dam, ikiwa damu haijaondoka, bimaana mimi nishatoka kwenye hedhi au nguo yangu ilibanwa na damu ya hedhi, nilishapafua hii sehemu, lakini damu bado naziona zipo, nifanye nini? Sawa.
Naam.
Qala, Mtume akasema yakfiki almau, maji yanatosheleza. Wewe kama umeshapafua, umeshasugua gisi tulivyozungumzia, ulishafanya hizi athari zote zenye tumesema, lakini bado unaona zile damu bado zipo, wala yadhuruki atharuhu, zile athari za damu hazitokudhuru chochote. Mfano, ili ieleweke vizuri, nguo nyeupe ikibanwa na damu, hata ukipafikinya na maji, panabakiaga kale karangirangi ka damu kama umeshaka chunguza, haitobaki rouge, uende kabaki kama ka shokola shokola hivyo au jaune jaune, njano njano.
Ndio. Hapana.
Sasa mtu usione ile athar ukasema bado haijatoka, hii nguo ingali kichafu. Wala yadhuruki atharuhu, ile athar haikuathiri kitu chochote maadamu umeshatekeleza, umeshataharisha, haidhuru kitu chochote. Hii hadithi akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ndio kaipokea, wa sanaduhu dhaif, na sanadi yake ni dhaifu. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kwamba sanadi yake ni dhaifu. Kwenye hichi kitabu changu cha mimi niko natumia ambacho ni Darur Rawda, wanasema aliyefanya taaliki, walam ajidhu inda Tirmidhi bihadha al-lafzi, sikuikuta kwa Imamu Tirmidhi kwa haya matamshi yako hapa, bal wajadtuhu bisiyaq akhar biraqmi, bali nimekutana kwa matamshi mengine kwenye namba ya 128. Sawa? Huko anasema aje Sheikh Al-Albani?
Huko asema sahahahu al-Allamah al-Albani fi sahih.
Acha hivyo, Shabana amesahihisha.
Ajili hapo nituambia jambo la kwanza hapa tunaambia kwamba lam ajiduhu fi Tirmidhi wa inma akhrajahu Abu Daud, ataja namba hadithi ya 365.
Sawa.
Wanzur takhlis al-Habir, kitabu cha kwanza ukurasa wa 36. Wasahahahu al-Allamah al-Albani fi sahih wa dha'if Sunan Abi Daud.
Kazi. Bimaana Sheikh Al-Albani amesahihisha hii hadithi. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani amesema sanadi yake ni dhaifu. Sawa. Waqala al-Allamah Al-Albani azuhu li-Tirmidhi wahmun mahad, kuiweka hii hadithi kwamba Imam Tirmidhi ndiye ameipokea ili ni kosa lenye liko wazi. Akhrajahu Abu Daud bimaanahu, Imam Abu Daud ameipokea kwa maana ya hiyo hadithi, bimaana hakuipokea kwa hayo matamshi. Wa Ahmad, na Imam Ahmad. Sawa. Kisha Sheikh Al-Albani akawa amesahihisha. Waqala al-Allamatu Ibn Baz, na Sheikh Ibn Baz rahimahullah naye pia akasema al-maana sahih, maana yake ni sahih.
Tuone doktor madha qala. Doktor anasema namba 5. Naam, sio namba 5. Aha, namba 1. Doktor anasema dhaifun. Hii hadithi ni dhaifu. Kwa nini? Isnaduhu fi isnadihi Abdullah ibn Lahia. Kwenye sanadi yake pana mtu anaitwa Abdullah ibn Lahia wa huwa dhaif, na huyu ni dhaif. Nafikiri naelewa kwa nini Sheikh Al-Albani amesahihisha. Sheikh Al-Albani rahimahullah hadithi za Ibn Lahia anakuambia ni dhaifu isipokuwa zile ambazo zitapokelewa na Abadila wakina Al-Abadila Abdullah ibn Wahab na Abdullah ibn Mubarak, na msahau mmoja wako watatu. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani amesema kwamba mmoja kati ya hawa akipokea kutoka kwa Ibn Lahia, hiyo hadithi inakuwa ni sahihi. Sawa? Kwa hiyo masala ya Ibn Lahia, Abdullah ibn Lahia, wanazuoni wameikhtilafiana kuhusikana na huyu jamaa, je, anakubalika ama hakubaliki? Au anakubalika kwa hawa abadila wakipokea kwake anakubalika au hakubaliki? Sawa? Hiyo ni bahthan tawil, kama mkitaka tuisome mseme tufungue kitabu tuitazame. Au bilikhtisar shadidi ya juu juu sana ni kwamba kauli ambayo inatudhihirikia na ndio tunamili kwayo kwamba Abdullah ibn Lahia ni dhaifu ala al-itlaq. Sawa abadila wapokee kwake ni dhaifu, sawa wao wanani walipokea kwake ni dhaifu. Sawa? Kwa hiyo tuone kwamba Sheikh anaweza kuwa ameileta hapa. Kwa hiyo hapo unafikiri unaelewa kwa nini Sheikh Al-Albani amesahihisha. Ikhtilafu zinatokana na huyo jamaa Abdullah ibn Lahia, ndio ambapo wanazuoni wameikhtilafiana kwake.
عبد الله. يعني
Sawa? Haya, ukija kwenye kitabu chetu Ilalu Ahadithi al-Ahkami cha At-Tarifi ukurasa wa 72 anasema hadha alhadithu rawahu Ahmad wa Abu Daud al-Baihaqi min hadithi Ibn Lahi'a an Yazid ibn Abi Habib an Isa ibn Talha an Abi Huraira rawahu an Ibn Lahi'a. Wamepokea hadithi kutoka kwa Ibn Lahia Abdullah ibn Wahab. Ndio maana tukasema Sheikh Al-Albani ameipasisha kwa sababu riwaya ya Abdullah ibn Wahab kutoka kwa Ibn Lahia, Sheikh Al-Albani anakuambia ni sahihi. Wa Qutayba ibn Sa'id, na Qutayba ibn Sa'id wa Uthman ibn Salih hakadha. Hawa watu watatu wamepokea kutoka kwa Ibn Lahia. Sawa? Wa khalafahum fihi, na hawa watu wakapingwa au wakakhalifiwa na nani? Na Musa ibn Daudi ad-Dabbi. Farawahu an Ibn Lahia, akapokea kutoka kwa Ibn Lahia an Ubaidillah ibn Abi Ja'far, kutoka kwa Ubaidillah ibn Abi Ja'far an Musa ibn Talha, kutoka kwa Musa ibn Talha an Abi Huraira. Huku mwanzo alituambia kutoka kwa nani? Kwa Isa ibn Talha. Hapa ni Musa ibn Talha, majina mawili hayo, sijui tukote. Haya, tena chunguza, hapa ni Ibn Lahia kutoka kwa Yazid ibn Abi Habib, na hapa ni Ibn Lahia kutoka kwa Ubaidullah ibn Abi Ja'far. Na Ibn Lahia pia alikuwa na tatizo kwenye hifadhi yake. Hapa ameshaweka majina mawili tofauti. Hapa amesema Isa ibn Talha, hapa akasema Musa ibn Talha. Tuko wote mashe zangu. Wa huna samahu Musa ibn Talha wa Musa wa Isa ibn Talha. Hawa watu wawili ni wandugu, akhawani ni wandugu. Wakilahuma, na wote wawili yaruyana an Abi Huraira, wote wawili walipokea kutoka kwa Abu Huraira. Wa rubbama yakunu hadha tiraba min Ibn Lahia, na huenda hili tatizo la kujigonga limetokana na nani? Na Ibn Lahia. Kwa nini? Falam yahfadh alhadith ala wajhihi, hakuhifadhi hadithi jinsi inavyostahiki. Waqad ashara ila annahu lam yahfadhhu, na ameashiria kwamba Ibn Lahia hakuhifadhi hadithi nani? Ibn Rajab.
Ibn Rajab al-Hanbali ameashiria kwamba Ibn Lahia amefanya ittirabi kwenye hii hadithi. Ukitazama kwenye kitabu Al-Fathu, sawa, kitabu Al-Fathu bimaana ni kitabu kinaitwa Fathul Bari sharh ya Sahihi al-Bukhari cha Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali. Fathul Bari pako ya Ibn Rajab na pako ya Ibn Hajar al-Asqalani.
حجر.
Kwenye hiyo Al-Fathu ukurasa, kitabu cha pili, ukurasa wa 100, ukurasa wa 86. Wa Ibn Lahia idha rawa anhu qudama, akipokelewa kwake qudamau ashabihi, watu wake wa zamani, qubila, hadithi zake zinakubaliwa, sawa. Kabla an yakhtalita, kabla hajajichanganya, kabla vitabu vyake havijachomwa eti asahau, fariwayatuhu tahtamilu, riwaya zake zinaweza zikachukuliwa zikawekwa wekwa pale na kutegemewa, watunjabar bilmuwafaqa, na zikapewa nguvu kwa kuwafikishwa na kingine, ma lam yukhalaf, ikiwa kwamba zitakuwa hazijapingwa. Waqudamau ashabihi kuthur, watu wake wa zamani waliotangulia ni wengi, bimaana wanafunzi wake waliopokea kwake kabla hajawa mukhtalit wapo wengi. Miongoni mwao al-Abadila, ni wale wa Abadila, Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Wahab, Abdullah ibn Yazid al-Muqri, Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi, ndio wale wa Abadila. Hawa ndio watu wanne, mmoja wao akipokea kwa Ibn Lahia, Sheikh al-Albani anasema kwamba hadithi sahihi. Sawa?
نعم.
Hawa watu inabidi watu kuwazingatia sana kwenye fani ya hadithi, wanatumikaga sana hawa, inabidi mtu awazingatie sana. Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Wahab, yani kwa ufupi tu tukishasema al-Abadila wanakuwa kama vile ni wakina Abdullah.
نعم.
Kusema mtu uchunge fasi ya kitabu usijikutani umekosa pa kuandika, unafikiri unaandika tu Ibn al-Mubarak, Ibn Wahab, Ibn Yazid al-Muqri, Ibn Maslama al-Qa'nabi. Unakuwa wajua kama vile ni wakina Abdullah ibn Wahab, Abdullah ibn kadha kadha.
ابن يزيد.
Pako Ibn al-Mubaraka, Ibn Wahab, Ibn Yazidi al-Muqri pamoja na Ibn Maslama al-Qa'nabi. Sawa? Tunaendelea. Wakadhalika, na hivyo hivyo katika watu waliopokea kwake zamani pamwemo Qutayba ibn Sa'id wa ghairuhum, na wengineo. Kwa hiyo hawa watu ndio watu wake wa zamani. Na hii hadithi ukichunguza pamwemo nani? Abdullah ibn Wahab. Sawa? Si nadhani tumelisoma huko juu Abdullah ibn Wahab. Tukasema ndio maana Sheikh Al-Albani labda ameipasisha. Anatuambia Sheikh, na hii hadithi iko na mashawahid, iko na shawahidi zake ambazo zinakuja kuipatia nguvu. Sawa? Falmuhimu, hizo ni ikhtilafu kutokana na sanadi ya hiyo ya hadithi, lakini mimi nakinaika kwamba Abdullah ibn Lahia ni dhaifu, sawa wawe ni hawa wa Abadila walipokea kwake, sawa isini hawa ni dhaifu. Ukitaka faida zaidi tazama kitabu kinaitwa Kaifa Takunu Muhadditha cha Sheikh Abdullah As-Saad. Kaifa Takunu Muhadditha, amezungumza ya masala kwa kirefu sana, ameyachambua na Allah ndiye mjuzi zaidi. Khair inshallah. Na hapa ndio mwisho wa darsa letu hili la leo la mlango wa an-najasa. Allah akituafikisha tutaendelea katika mlango unaofuata ambao ni babu wudhui. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.